This year's awards go to individuals and institutions who have made outstanding and democracy in Tanzania. These include Reverend Christopher Mtikila, Distinguished General Human Rights Defender of the Year 2017, reason for recognition to acknowledge his contribution on issues of human rights, political rights, and democracy through courts of law.
Mimi ni Georgia Christopher Mtikila, mke wa mchungaji Christopher Mtikila ambaye hatunaye sasa. Alipoanza hii shughuli alianza miaka ya nyuma sana, na nilikuja kumkuta ana hiyo kazi ya kutetea haki za binadamu. Alikuwa na NGO yake inaitwa Liberty International Foundation ambayo ilikuwa inatetea watu ambao wana shida kikazi, wamenyang'anywa haki zao kazini kwao, serikalini, hata na mahakamani. Alikuwa anaendelea kuwatetea. Katika utetezi huo amepata changamoto nyingi sana. Watu wengi wanaweza wakafikiria labda alikuwa ni mtu tu wa kutaka labda kufanya fujo, lakini fujo zake zilikuwa kutetea haki hasa zinazoonyesha katiba. Alikuwa anasema katiba ni sheria mama. Kwa hiyo mchungaji ikabidi aende mahakamani, akafungua mahakama na mbele ya Jaji Lugakingira wakati ule aliruhusu kuwa mikutano ya hadhara na maandamano ya hadhara yafanywe bila kuomba kibali, bali watoe taarifa polisi within 48 hours. Lakini mchungaji hakukata tamaa, akafungua hiyo kesi katika mahakama ya Afrika. Mahakama ya Afrika ikakubali kuwa ni lazima mgombea binafsi awepo.
Tumechelewa kidogo kwa sababu ilibidi tuongee na mkurugenzi masuala ya msingi juu ya maneno mawili, legality na validity ya uchaguzi huu ambao tumechukua fomu. Legality, uhalali wa kisheria, na validity, kama kweli utakuwa ni uchaguzi wa kukubalika, kama kweli ni uchaguzi halali. Jibu la mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ni zuri, anaona huo upungufu, ila sheria iliyopo ndio vitendea kazi walivyopewa wao, lakini yeye mwenyewe angelifurahi kwamba amri ya mahakama ya bara la Afrika kwamba uchaguzi huu ambao nimechukua fomu ulipaswa kuwa na utaratibu maalum wa kuruhusu mgombea huru ambaye kwa mujibu wa katiba ya jamhuri anayo haki ya msingi kila raia ya kujiunga katika vyama vya siasa au hapana, right to freedom of association. Lakini kushiriki katika uchaguzi ni haki kuu ya uraia. Gabacholi watakuja watakula nchi kwa sababu kwao njaa au kutuibia, lakini kuingia chumbani kwenye uchaguzi marufuku kwa sababu ni haki ya raia. Nchi hii ina watu milioni 58.5 sasa kwa hesabu ya kweli. Tulio katika vyama vya siasa tunakaribia milioni 7 tu. Acha mashabiki ambao tukiwapa gongo, tukiwapa na bangi, watakuja vijue vyote watakuja. Lakini wale wanachama ni kweli ni wachache sana kuliko watu ambao ni nchi yao, ni raia halali halisi wa nchi hii, ila hawamo katika vyama. Na kuongoza, tumekubaliana na mkurugenzi, si kitu kinachopatikana katika vyuo, ni vipawa. Vipawa vya kuongoza vizuri vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Haki hii haipo, imekataliwa, imeondoka. Swali aliloshindwa kulijibu mkurugenzi wetu wa uchaguzi ni kwamba tume na hao wenye hiyo tume wamedharau mahakama ya bara la Afrika, jopo la majaji 10. Leo ukikuwa na matatizo, leo tunajiandaa kwenda kwa wananchi na wasiokubalika kwa wananchi, lakini wanataka kutawala. Maana utawala nchi yetu ni meno ya kula nchi.
Na wenyewe wanajiandaa kuiba kura. Kwa hiyo makesi lazima yatakuwepo. Tutakwenda mahakama ipi ikiwa mahakama ya juu kuliko zote katika bara la Afrika imedharauliwa? Nimemuuliza, je, tukidharau mahakama ya juu kuliko zote katika nchi yetu ambayo ni mahakama ya rufaa ya Tanzania, hivi matatizo yakitokea huko kwenye uchaguzi huu, mchakato unaoanza leo, tutakuwa na vichwa vilivyo salama tumevibeba juu ya mabega yetu kweli tukisema tutakwenda mahakama za mwanzo ili zitatulie matatizo baada ya kudharau mahakama ya juu kuliko zote? Hili swali limekuwa gumu kwake, gumu kwenu na gumu kwangu. Kwa hiyo tunaondoka na hii fomu tuende kwa wananchi. Lakini ukweli ni kwamba kuna tatizo la validity na legality ya uchaguzi wa mwaka huu.
Alikuwa afanyi kwa sababu yake mwenyewe, alikuwa anafanya kwa sababu ya wananchi. Akikomenti bila kuunga mkono hilo jambo ambalo mtawala au kiongozi au waziri amesema, basi unakuwa uchochezi. Sisi hii imekuwa kama kawaida wakati wa mchungaji. Ataitwa mchochezi, atapelekwa mahakamani, mahakama hawatampa dhamana, atapelekwa Keko, yaani Keko atakaa mwezi, mwezi sikufungwa. Kwa hiyo yeye yuko rumande, lakini mwezi mzima anakaa huko, tunahangaika mpaka watakapokuwa wameridhika kumtoa. Pamoja na yote hayo niliyoeleza, nitakuwa sijamalizia vizuri kama sitatoa shukurani kwa mtandao wa kutetea haki za binadamu hapa Tanzania ambao ni THRDC kwa kumkumbuka. It is the only organization tangu mchungaji ameondoka hakuna hata mmoja, lakini hawa wameguswa kwa kutambua kazi zake alizozifanya. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kutambua kazi alizozifanya hapa nchini na nje ya nchi. Kama ninavyowaambia, machozi yangu sio ya uoga wala kukata tamaa. Kila nikilia napata nguvu. In fact, naishi kwa sababu ya mchungaji.